Naitwa Festo Manfred Mbunda, ni mfanyabiashara. Ishu ya utozaji wa mabango, tunaona ni kama halmashauri inaenda tofauti na utaratibu wa matangazo yao wakiwa wametuambia hapo mwanzo. Tuliambiwa kwamba square mita moja unatakiwa ulipie shilingi 7,000, lakini unakuta wanatoza kulingana na herufi. Sasa wastani, kwa mfano ukiangalia hapo eneo la maandishi yangu approximate ni kama mita 2, lakini ni bango la maandishi, sio bango la kuchonga. Nimekadiria kulipa kama 60,000 hivi, kitu ambacho ni tofauti kabisa na vile tangazo lao ambavyo lilikuwa linadai. Kwa hiyo hiyo kitu naona haiko fair na wajaribu kuangalia. Kwa ushauri wangu na ombi langu kubwa kwao, wajaribu kuangalia na kutoa fair. Miongoni mwa tozo za kuzipunguza ni pamoja na hii ya mabango, na utaratibu sahihi utumike vile ambavyo wao walikuwa wameutaka. Kwa hiyo tozo ambayo nimetozwa, mimi naona bora nilifuta paendelee kubaki hivyo hivyo, kwa sababu pana square mita 2 tu hapo. Kwa hiyo kwa square mita moja ni 10,000, ni 7,000. Sasa mara mbili ni kama 14,000. Sasa 60,000 almost ni hela nyingi sana.
Wafanyabiashara na wajasiriamali wa Tunduma kwa kweli tuna changamoto. Changamoto kubwa ambayo tunaifesi ni masuala ya mabango. Wanakuja wanapiga hesabu za mabango. Inafikia hatua fulani mtu anaona afanye biashara hata bila bango. Sasa kwamba atoe bango yeye afanye biashara kimya kimya, pengine ameshajitangaza, atatumia njia nyingine aidha hata ya redio kuliko kutumia mabango, maana gharama inakuwa kubwa. Alipie mapato ya TRA, alipie hayo ya halmashauri, halmashauri tena waje wa mabango tena. Kwa hiyo gharama zinakuwa ni kubwa ambazo kwa kweli inakuwa ni changamoto. Maoni yangu, ningependa kwanza serikali nafikiri itoe elimu ya kutosha. Ikiwezekana waite semina ili watueleweshe na sisi tutoe maoni yetu yanayohusiana na haya mabango.
Wafanyabiashara wamekuwa wakilalamika kutozwa tozo kinyume na tangazo, kwamba tangazo liliwataka watoe shilingi 7,000 kwa square mita moja, lakini wanatozwa shilingi 1,000 kwa sentimita.
Ushuru wa mabango huko aina tatu, kama ukisoma na sheria kabisa ipo na imeletwa kutekelezwa.
Sawa.
Kuna ushuru wa bango la kuchora, ushuru wa bango kawaida, ushuru wa bango la taa, ushuru wa bango la 3D. Kwa hiyo hakuna flat rate ya shilingi 1,000 2,000, kila bango limewekwa amount yake. Na watu wangu wapo walipo, wakija wanakuja na QS. QS ni mtu ambaye anapima bango, na wataalamu wa fedha na wataalamu wa ardhi wapo. Akishapima wana quantify na yeye mtu huyo hakiwepo. Kama hajaridhika anaona, kwa sababu anapima na tepu na muongozo. Sasa sio rahisi mtu kumbambikia bei ya bango ikiwa muongozo unasema mfano 7,500, kitu mfanyie 10,000, haiwezekani. Na hata hiyo square mita inagawanyika tu, nyingine square mita unaweza kuisemu kwa mita, kwa sababu square mita moja inaonekana ni mita ngapi. Kwa sasa inawezekana, kwa sababu mfano bango lile la 3D la taa, mimi mwenyewe nina biashara, bango moja nimelipa zaidi ya 270,000 kwangu, japo sio hapo Tunduma. Kwa hiyo sasa unakuta mtu leseni yake mfano shilingi 50,000, lakini bango lake 100,000. Sasa mtu kishafika hapo anaanza kufanya argument, lakini hiyo ni utaratibu na umeweka na muongozo upo. Lakini sisi kama halmashauri tumetumia jitihada kubwa, tumepita na tangazo kuambia kuna ushuru wa mabango utakao na kufuatilia mita types yake hii. Sasa inawezekana mwingine pengine asikilizi hizo taarifa, lakini baada ya hapo hata timu inapokwenda kwanza inaanza kutoa elimu kabla kumwambia, kwa sababu inatoa elimu, inapima, inampa control number akalipe mwenyewe.
Pengine kwa haraka haraka mwongozo unasemaje kuhusiana na bango la 3D na lile la kuchora kwa maana ya namna vipimo vinavyotakiwa kulipiwa?
Hebu ngoja hapo, si upo sawa, ngoja nikuunganishie afisa ardhi ambao ni mmoja mkuu wa kitengo hiko, atasema 3D shilingi ngapi, shilingi ngapi, hapo ndipo nikuunganishie.
Sawa.
Ni kama kwenye mauzo ya viwanja, yaani kwenye hii elimu ya mabango inatakiwa tuitoe kama kwenye ile elimu ya uuzaji wa viwanja kwenye kuandaliwa hati miliki. Yaani kwa mfano ukiwa na kiwanja cha square mita 600 cha makazi, bei yake ya kuandaliwa hati ni labda 60,000. Lakini mimi nikiwa na kiwanja cha square mita 600 cha biashara, kuandaliwa hati ni 100,000.
Sasa mtu anauliza, mbona mimi kiwanja changu na cha huyu vinalingana, lakini mbona bei ziko tofauti? Kwenye mabango kwenyewe ndio hivyo, bango linaweza likawa na urefu sawa na lengine, lakini hili linang'aa, hili haling'ai. Kwa hiyo linalong'aa lina bei yake, lisilong'aa lina bei yake, hata kama yanalingana kwa urefu na upana.